Ni kama kukwambia watu wa kwetu walikiwa hawako tayari kujitolea muhanga kuwatumika watu wao, kisa wakawa wao wako tayari kuwapenda watu wa wazungu ambao wawaita demagogues, walio na ndimi mrefu za udanganyifu, ndio wale wanaowataka.
Naam. Sawa.
Sasa tuje katika habari ya watoto. Hakika na ninavyofikiri mimi, ile miamko imepatikana kwa mambo ya kiaina mbalimbali, kwa darasa mbalimbali, kwa mihadhara mbalimbali, kwa mazungumzo ya watu wanaokaa. Na mmoja katika mwamko ambao, lakini nimekutajia mfano wa watu ambao waliofishwa moyo sana, ambao walikuwa wana elimu lakini wakawa wasichaguliwe.
Naam.
Na kama ninavyokuambia, sina utungu hata kidogo kinyume cha Sheikh Mahfudh Makawi, lakini joke inayotumika Lamu na Mombasa ilikuwa yatumika na tamko la Lamu Road.
Naam.
Ukiuliza nini, likiambiwa yeye katika bunge alikiwa amelala, akiamka namna alivyokipenda kutumika watu wa Lamu, alikisema Lamu Road. Hapa nikukwambia alikiwatwa kuteguliwa yeye, akichaguliwa yeye kiwatwa kuchaguliwa Sharif Abdullah bin Sharif Muhammad bin Abdullah Ashatiri, mtu ambao education yake alikiweza kufanya discussion mbele za Tom Mboya, mbele za Shikuku, mbele za Kenyatta na mbele za mtu mwingine yoyote, kwa namna yalivyokuwa amepata ile education yake.
Naam. Yeye amefariki mwaka gani? Unamfahamu?
Hakika siko katika kuijua haswa, lakini nikukwambia Sharif Abdullah wakati alipokufa sisi tulikuwa twaweza kutumika Kenya tena, tulikuwa si wachanga tena, tulikuwa twaweza kutumika, lakini wakati wa kumtumika yeye tulikuwa hatuwezi kutumika, tulikuwa hatuna sauti za kuambia watu wachaguliwe mtu kama huyu.
Naam. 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 Sasa pia suala sio watu hao wenyewe walikwenda chini chini, lakini serikali yenyewe haikufaa kuona kwamba sisi siku zote chagua watu kutoka kila pahali, lakini huku coastal area hatujachagua mtu yoyote tukampa fursa angaa pia aweze kuonekana na watu wa coast waone kama wao pia ni wananchi wa Kenya. Saitoti leo ni vice president, amekuwa nominated akasukuma polepole. Okay, kuna wengi pia ambao wachaguliwa. Sasa hivi leo pia kuna Mahihu. Mahihu sijui kama ni mtu kutoka Takaungu.
Sasa mimi ningependa kukueleza hapa mwanzo wa kupata uhuru, ningependa ujue kwamba Muhammad Salim au Salim Muhammad Balala alikuwa nominated na akawa ni assistant minister.
Naam. Naam. Nakumbuka.
Kisha alikuwa assistant minister tena katika mambo ya finance.
Naam.
Lakini question, aliweza kufanya jambo gani la kuweza kumsaidia mpaka awe nominated tena awe fully fledged cabinet minister?
Naam. Naam.
Jawabu utaona hakuna.
Okay.
Na utakuta kwamba marehemu Mwidau alikuwa nominated, na alikuwa nominated baada ya wakati kwamba amepigania umea hakupata, na akawa nominated akaingia, kisha mwenyewe watu wakaheshimu labda juhudi zake wakajaribu kumuelect.
Naam.
Hapa Lamu bila ya kupekwa maombi, bila kitu gani, kuna wakati alikuwa nominated Omari Bwana, na mpaka sasa Omari Bwana utakuta ni assistant director wa National Museums of Kenya.
Naam.
Watu wasiompenda walitaka kurezi mambo kama haya katika bunge la Kenya, kuonesha kiasi gani huyu qualify kuwa,
Naam. Nominated.
sikuwa nominated, kuwa atakuwa assistant director wa National Museums, isipokuwa yale mambo yasijibiwe kisawasawa.
Naam. Naam. Naam.
Sasa utakuta wale watu wetu wenye education haswa kwa siku za nyuma walikiona wakiwa nominated wataharibiwa future yao, kwa sababu atakuwa amezie kuwa introduced katika siasa.
Naam. Okay.
Na kikwetu mtu akiingia bungeni huwa hataki tena kutoka. Na wewe fuata historia ya kula alokuwa mbunge katika Coast, utakuta amekufa yukali walilia ubunge kama aona hakuna kitu kingine.
Kweli.
Watu wenye education zao hasa siku za nyuma, mtu akisha kuwa afanya kazi university, mtu uko mkubwa katika bank, mtu uko katika nini, akikwambia mimi nina haja gani ya kutukanwa, mimi nina haja gani ya kusumbuliwa na watu na wafanyizia mambo na hawato appreciate. Ni kama kukwambia watu wa kwetu walikiwa hawako tayari Kujitolea muhanga kuwatumika watu wao, kisa wakawa wao wako tayari kuwapenda watu wa wazungu ambao wawaita demagogues, walio na ndimi mrefu za udanganyifu, ndio wale wanaowataka.
Naam.
Wale wenye elimu zao wenyewe wakiwa hawapendelei kuwa nominated kwa siku za nyuma.
Mpaka hivi leo.
Ala, mpaka hivi leo siwezi kusema kwa sababu yako mambo katika
Naam.
unifahamu zaidi.
Naam.
Vijana wa Mombasa, Abdulsamad huyu akiwa ni mmoja ambao nilikimwona sana katika darasa na alikipenda mara nyingi kunialika nende katika Mombasa Polytechnic ili nizungumze na watoto, lakini kwa sababu ya wakati na watoto wale wale walikija katika darasa, nilikuwa nikiwaeleza jamaa, sisi tukiwa mashehe peke yao ndio watawatiwa kazi ya kutumikia Uislamu, hatutoendelea. Yataka kupatikane watu namna hii, kupatikane mashehe, kupatikane academics, kupatikane professionals, kupatikane wanawake, kupatikane vijana, na hawa siku watakao kukubali kufanya kazi pamoja. Na ndikitaja kilima cha entrepreneurs, kikusudia wale matajiri wakubwa, mambo yakitarajiwa kuwa financed, wale wamaskini watatoa kwa kiasi chao na wao watatoa kwa kiasi chao, nikikusudia proportionately. Lakini ilikuwa watu wa kiaina namna hii kwa kiasi fulani walikuwa wako mbalimbali. Wakati vijana walipochukua hatua ya kuconvert gardens za miraa chewings katika mji wa Mombasa na wakazifanya ni mahala pa extra tuition, watu walistaajabu, lakini haikuwa ni dreams wala hazikuwa ni fiction na hazikufanywa na watu wakubwa, zilifanywa na vijana ambao wengi wamemaliza form 6 na walokwenda zaidi wana first degree zao, lakini wakafanya kama haya. Sasa point nitakao kukueleza ustaajabu ni hii mbili. Moja, katika process ya mazungumzo niliwaambia jamaa, kitu gani cha wazibilia nyinyi kuwaalika ndugu zetu walioko hapa chuo kikuu cha Nairobi? Ile gap waliokifikiria wao, walijibu ustadhi, wadhani hawa wakialikwa na sisi watatusikiza, watajua kamwe hata wamealikwa?
Naam.
Mimi sikusudii kusema wale hawangelikataa na wale walikifikiria hazihitajiwi services zao na watoto wetu, ndipo wasiwaalike. Walikiona kwa nini kuja Mombasa wasiambiwe, akakaa mtu Lamu mwezi au siku 10 20, asiwe atakwa atowe lecture ya ule upande aliohusika yeye zaidi.
Naam.
Hapa utakuta huo ni mfano mmoja, kulikuwa kuna mwanya kama huo baina ya vijana na wale watu walioko katika mauniversity, ambao hakika ule mwanya ulikuwa hauko, lakini vijana walikiona wadharauliwa na wale na wale walikiona hawahitajiwi na vijana.
Naam. Baina.
Hapa takupa mfano wa pili. Mfano wa pili ilitokea wakati, lakini nalipata bahati mzuri, nalikuweko msikiti wa Konzi, nikawaambia jamaa, tutaendelea vipi ikiwa mtoto wa kitajiri alioanguka ndio tutafanya kula sampuli aende kitokuwa university ya hapa aende ya nde kwa sababu ya utajiri wa babake, na mtoto alotoka kwanza katika Kenya, si katika Mombasa, awe mtoto kama ule, kwa sababu ya umaskini wa mzazi wake lazima ashike kazi. Kaambia tutaendelea vipi? Katoka mtoto bwana mmoja, nakumbuka ni Sharif Swaleh wa Said Muhammad Abdullah Shatir, akasema juzi ustadhi, tumemuapproach tajiri mmoja kutaka amsaidie huyo mtoto alotoka kwanza. Akamwambia, kwani nyinyi hamwezi kufanza hivyo? Kwa bahati mzuri pale pale alikuweko mtajiri mimi ambao simjui. Kitoka msikitini nikaitwa, kirudi kaambiwa tumepata response mzuri. Kaambia ni uipi? Kasema huyu bwana asema sisi watu vijana tulio convert gardens, atupa ni kama kutujaribu, atasponsor watoto 10 tawapa basari, lakini si wa kuwapendelea, maanake siwepo nepotism au favoritism, iwe ndio wana merit, na tukifanza uzuri atatusaidia zaidi. By name nilijua mtu huyo aitwa Bwana Shigog, ndio mara ya kwanza kumjua kwa Personally, nalikuwa nikisikia jina tu, sijui kisha mambo yalikwenda namna gani. Kisha nikaona wakati Mewa mwanzo wa kuanzishwa ilialika jamaa wa kuitwa chuo kikubwa cha Nairobi, wengi wakaitikia na wakahudhuria. Sasa baada ya hapo ndio kusema matangamano ya kihaswa yalianza kupatikana na kuanza kuweko. Lakini pamoja na hapo kulikuwa hakuna watu wamolojitokeza kwamba waweza kufanya jambo zaidi ya lile lile ambalo la kutoa lecture. Hakuna alionyesha alama kwa kwamba wako tayari kujitokeza kwa mambo mengine, na vijana walikiwa wazito kuwa. Sasa kitu kikubwa ambacho kilikuwa ni kigumu upande wa watu wengi ni kwamba sisi Waislamu tulichelewa sana kuizungumza juu la mambo ya siasa, isipokuwa baada ya Wakristo kwa kwamba walizungumza wakawatangulia politicians juu la multipartyism. Leo ukikisoma kitabu kimoja kimozotoka 92 kwa mmoja katika maprofesa walioko huko Amerika aloishi Tanzania na ameoa mke wa Tanzania, nimemsahau jina lake, utaona katika kueleza kwake mambo kama na ndivyo yalivyo, yaliandwa kati pamoja na kina Okulu, Manasseh Kuria, Timothy Njoya, na mpaka ameandika kitabu, ndipo kisa yakangiwa na watu wengine kina Oginga Odinga na kadhaa. Kitu kikubwa ambacho ni setback ya upande wetu sisi Waislamu, kila mara tulikuwa ni tayari kuinua mkono wa loyalty yetu. Wakati mambo yalipokuwa tayari, ndio sauti zetu zimekuwa kali zaidi kuliko wale watu wengine. Hili ni jambo lina hatari moja ninavyoliona sisi. Tutaonekana ni kama watu chameleons au ni amiba, si kwa upande wa KANU tu, upande wa KANU, upande wa DP, upande wa Ford, ikiwa ni ya Odinga au ikiwa ni ya Matiba, kuonekana Waislamu kumbe waweza kusita zile sentiments na feelings zao mpaka mambo yakibadilika ndipo wao wajitokeze. Kidogo kitu kama hiki kina hatari kama hii, japokuwa sioni kwa kwamba Waislamu maneno haya hayamaanishi wasitaradhilie haki zao na wasioneshe misimamo yao na wasitaki kuona kwamba mambo yao yafanzwa kama ya watu wengine.
Sheikh, una maneno yote ambao ungependelea kuambia vijana ambao wanakwenda maskuli hivi leo, ma university nje na ambao wametoka, kitu gani za kufanya kusaidia Waislamu kwa jumla?
Napenda kuambia vijana kuna vitu viwili nataka visiwadanganye kwa sababu hazina maisha marefu. Ni momentary na ni temporary na short-lived mobology or collective mind. Mambo mengi mpaka sasa kulingana na namna ninavyoyasoma ni symptoms kuliko kwa kwamba ni zile facts ambazo tunazozitaka. Lakini kufikiria ule uwetu kuweza kuwa nao na yale yetu kuweza kusikizwa na kuheshimiwa ni tukiwa twafanya mambo watu wengine wafanya, nayo ni kujitolea kikweli kikweli, si kwa jambo la muda wa uchaguzi tu, na ukimaliza uchaguzi tukaona tumemaliza risala yetu. Tukiwa na msimamo, attitude kama hiyo, siku zote tutatawaliwa na siku zote tutatezewa. Lakini tukiwa tutafikiria namna ya kuwasomesha watoto wetu, si masomo tunayoambiwa na watu, masomo wenyewe twaona twahitajia watu wa kutuserve kinamna kadha, na tukawa tutawapa bursary au scholarship kwenda kusoma masomo kama yale. Alif. B, ikiwa watoto wetu watasaidiwa saa nyingine kuajiriwa kazi na matajiri yetu, kwa sababu watu wengine hawako tayari kuwa tajiri kuwaajiri kazi, kwa sababu wale watakalo kutumika watoto wetu silo leo wale mahala walipokwenda kutaka kazi, ndio watoto wetu wataweza kutukua masomo ambayo yatatusaidia sisi. Alif B. T i kwamba sisi yale mambo mengine mengine yataka tuyasahau, ati huyu ni mshia, huyu ni muwahabi, huyu ni sharifu, huyu ni shekhe. Tuate mtindo wa kuangalia upungufu wa mtu na tuangalie yale mambo yake ambao ni hodari kufanza, na tuweko pamoja naye kwa mambo kama yale.
Tukiwa tumtafuta mtu aliyokamilika duniani, hakuna. Hakuna mtu perfect. Kila mtu aliyoko ni imperfect. In other words, yataka tuwate filosofia ya nzi, tushike filosofia ya tungu. Nzi siku zote atoka atokako kwa kuvutiwa na harufu ya kidonda au ya uchafu. Mtu mzima, muhili mzima hamuoni, apaona mahala penye kidonda. Na mpaka sasa sisi twa perpetuate filosofia hii ya kuona ubaya mmoja alionao mtu kusahau mema yake 99. Hili jambo moja la tuweka nyuma sana, na siku zote hatutampata mtu aliyokamilika, na pengine twaweza kudhani amekamilika kwa ujambazi wa maneno yake, si kwa sababu kwa kuwa kweli ni mkamilifu. Na tutakapokuwa na sampuli ya kiaina namna hiyo, na matajiri wetu watakapokujua kuwaheshimu wanazuoni wetu wakiwa ni wa masomo ya kidini, si masomo ya kidini. Nikisema hivi, saa nyingine yataka watu wamozotoka katika Harvard University waonekane hawakuajiriwa na mahala pengine, wameajiriwa na moja katika Muslim organization au institution kwa sababu ya kuwatumika Waislamu. Lakini sasa upambane na mtu akuzungumze, basi mwishowe nililazimika kuweka chuo. Abdulsamad, wafahamu nini kwa lugha hiyo? Chuo cha mtu akwambia alijaribu kutumia mbinu za kutafuta kazi mbalimbali hakupata. Mwishowe chuo kwake kimekuwa kwa ulimi wa Lamu ni kama ng'onda. Mtu amu akwambia ng'onda wamtumia wakati hukutumia, pata kile kiteweo unachokipenda, au wazungu kukwambia kama spare part. Maanake baada ya zile kazi alizokizitaka yeye hakuzipata, ndio alikubali kuweka chuo kusomesha, kwa sababu ni kitu ambacho hakitarajii qualification kubwa sana, na watu watapelekea tu watoto maadamu amejitolea kuweka mambo. Tukienda namna hii, walimu kushika kazi hii kwa sababu ya kukosa budi, na sisi tukakosa kuwatukuza, na wale scholars wetu wakaona wataheshimiwa na watu wengine, sisi tutapese lip service kwa wao, na matajiri wetu wakawa watakuwa tayari kuwatumika watu kwa malengo mao maalum, si kwa malengo ya Uislamu. Tukitobadilisha mambo kama haya, tukienda katika upande wa social sciences tutaona tunajidanganya, na tukipenda katika yenyewe Qur'ani tuambiwa inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Watu mambo yao hayabadiliki mpaka zile attitude zao zibadilike, na attitudes haziwezi kubadilika kwa overnight. Kwa hivyo mwito wangu kwa Waislamu popote walioko, nawaambia al-Islam hiya risalatullahi al-khalida, ni risala ya Mwenyezi Mungu ya milele. Na risala kama hii yataka kutumikwa kwa jasho, yataka kutumikwa kwa kalamu, yataka kutumikwa kwa bongo, yataka kutumikwa kwa ulimi mzuri, yataka kutumikwa kwa moyo mkundufu, moyo wenye kuweza kutukua mazito na moyo wenye kuweza kuwapa mapenzi wale watu wengine mpaka waupende Uislamu kwa kumwona kiongozi wa Kiislamu ajipekesha namna gani.
Sheikh, na dua.
Na Muislamu siku zote mambo yake huwa yakienda kwa dua, tumwambia Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana inna zalamna anfusana fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Na mwisho natoa ule wasia alosema mtoa mtumi, usikum binnisai khaira, usikum binnisai khaira, usikum binnisai khaira. Kitu kilichotumiza tuliwaweka mamama ndani mwa majumba kwa ndia ya wivu, si kwa ndia ya Kiislamu.
Tuwaweke ndani mwa majumba kiuislamu, na popote wanapotarajiwa kuutumika Uislamu, mahala popote wautumike kwa ndiye inavyotaka Uislamu. Na hayo ndiyo nimezopende kukundukiwa kuizungumza na ndugu zangu leo hapa Lamu.
Muhammad Bakathir.
Bana niko pamoja na Bana Muhammad Bakthir pamoja na Bana Abdul Samad
Muhammad.
Muhammad Umlai.
Muhammad Umlai, na tuko katika karibu na msikiti wa Juma, na mazungumzo yaliwahi kuyakata katiti kwa sababu ya muadhini.
Umlai.
Twataraji ziara kama hii na maneno kama haya nalozungumza na hawa vijana, pamoja na leo nimetoka nyumbani ni mgonjwa, lakini kwa ahadi niliyowapa jana ilikuwa nione kwa hali yoyote vijana kama hawa wakiwa watakuwa ni wenye kuvundwa na moyo, hafai kuvundwa moyo na mimi, takuwa nimeweka mfano mbaya kabisa. Na wao wenyewe wameona watu waliokuja kunifuatia na wakaona kwa kwamba waliona niko katika hali ya ugonjwa kwa leo. Mimi nawaambia wao na mfano wa kama wao, mimi ni mazoea yangu tangu umri wa miaka 4 nilipelekwa chuoni kukaa tu kusikiza, mpaka leo nimefikisha miaka 54 na ngia 55. Nakumbuka kazi yangu nilikuwa mwanafunzi mwalimu, mwanafunzi mwalimu, mpaka leo sijui nijiite mwanafunzi au nijiite mwalimu, lakini naona siku zote mtu kuwa na busara ni kujizingatia ni mwanafunzi kila siku. Ikiwa mtume wetu kipendi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa na Mwenyezi Mungu akaambiwa waqur rabbi zidni ilma, na mwenyewe akanena Allahumma anfa'ni bima 'allamtani wa 'allimni alladhi yanfa'uni wa zidni ilma walhamdulillahi ala kulli hal wa a'udhu billahi min hali ahli an-nar. Kwa haya namalizia maneno yangu. Ahsantum wa jazakumullahu khair.